Ukimpata tuambie.
Pale hatupati.
Tunamuona vizuri.
Nikiwa pale yatuona. Hebu mulike.
For your sacrifice as well, because you have sacrificed. To our worthy competitors, we ask that now that this is over, we put the election behind us. You had an agenda for Homa Bay. We had an agenda for Homa Bay. Let's come together. Let's work together. Let's serve the people of Homa Bay, which I believe is the reason why we were all in this mission. To the people of Homa Bay, as I have said, it doesn't matter that you voted for us or you didn't vote for us. Let us come together, let us pull together so that we can move Homa Bay to the next level. It is not lost on me the support that I have received from the women fraternity from across the country. This being historic and being the first woman in this part of the country to be elected as governor. I thank our deputy president, who actually came here to push the agenda for us, and several women and women leaders, some whom I even see in this room today, who have stood with us and supported us. I thank our party and our party leader, who is now the incoming president of the Republic of Kenya, for the vote of confidence that he gave in us, but also in the women of this nation. I spoke too much, perhaps because there's too much to be said, but this is not the occasion. I thank you all, and I am really deeply humbled and overwhelmed by the mandate that the people of Homa Bay have given us. Asanteni sana.
Naam, Gladys Wanga huyo ni mwanamke wa kwanza kushinda nafasi ya ugavana katika kaunti ya Homa Bay, na vile vile tunaweza sema kwamba ni mwanamke wa kwanza katika ukanda ule wa Nyanza na hata pia magharibi mwa Kenya kupata fursa nyingine hiyo, ama kwa mara ya kwanza kupata fursa ya kuongoza katika maeneo yale katika nafasi ile ya ugavana. Matokeo yanaendelea kutangazwa sasa, mtazamaji, lakini tutaendelea na mjadala wetu hapa, na swala ambalo tutakalolizungumzia hivi sasa ni kuhusiana na wasiwasi ambao umekuwepo tangu hapo jana. Kulikuwa na wasiwasi mwingi kwamba matokeo tunayaona kwenye TV.